Kwa hiyo mimi ningekuwa nipo kwenye timu ya Wasafi, ningemsimamisha kazi Sallam SK, ningemsimamisha kazi Babu Tale. Kiukweli tuna mziki mzuri sana Bongo, hatuna management ambazo zinaweza kutupeleka kimataifa. Tumemaliza. Ni lazima kupatikane na watu ambao watatuvusha hapa tulipo, kutufikisha kwenye Makochela, Afro Nation, na matamasha mengine yote makubwa duniani. Wakati mwingine kupata hizo nafasi sio kujua sana, mimi nasisitiza, upo na nani kule? Wa Nigeria wanatokea wengi, wenzetu wako wengi kule. Kwa hiyo hata hizo music department kwa kiasi kikubwa wao ndo wanazisimamia, sisi hatuna. Kwa hiyo ni kwa namna gani tunaweza tukupenetrate kwenye miamba hii ya kimataifa ambayo kila siku tunalia? Ni lazima tupate watu ambao wapo kule na wanafanya vizuri. Burna Boy sio mjinga au sio mpumbavu kumchukua P Diddy kuwa ndo music composer wa album yake ambayo inaenda kushinda Grammy, kwa sababu anajua ndiye mtu ambaye ana uwezo wa kumpeleka kwenye hayo maeneo. Sisi Diamond alienda Marekani akaonana na kina Swizz Beatz, sio? Alienda na Babu Tale. Babu Tale ana msaada gani kwa Diamond kimataifa? Anawezaje kuconnect na management ya Rihanna? Babu Tale anafanya nini Wasafi? Sallam SK sawa, mtu ni meneja mzuri sana, amemvusha Diamond kutoka eneo moja kwenda lingine, lakini mbona maeneo mengi tunaona anafeli? 2023 Diamond anarekodi video yuko ndani kwenye club yeye na Chris Brown. Baada ya pale nini kiliendelea? Mbona kuna story tu za kwamba tuna makolabo makubwa na wasanii wakubwa duniani na hayatokei? Kwa nini hatufiki? Diamond amemaliza, uwezo wake wa kufanya mziki ni mkubwa. That's why unaona hizi kolabo kubwa zinatokea za kina Jason Derulo. Usichukulie poa, ni vitu vikubwa na hajaanza leo, kaanza muda mrefu. Sallam SK alimvusha Diamond kupenetrate Africa kama meneja wa kimataifa, lakini sioni hiyo pumzi akishindana na wa Nigeria kumpeleka Diamond kupenetrate kuingia kwenye haya matamasha makubwa ambayo sisi tunayazungumza hapa wakati wote. Kwa hiyo mimi ningekuwa nipo kwenye timu ya Wasafi, ningemsimamisha kazi Sallam SK, ningemsimamisha kazi Babu Tale. Said Fella mwache kwa sababu nasikia yuko anasumbuliwa, ambapo sasa hivi hafanyi shughuli hizo za kusimamia wasanii kumsimamia msanii huyu. Lakini Sallam SK anafanya nini? Babu Tale anafanya nini? Alete, alete, alete.
Nadhani Babu Tale pia ni kama amestopisha issue ya kusimamia muziki.
Haijawa rasmi, sisi hatuna hiyo taarifa, ndio maana tunasema apumzike kwenye hilo eneo, na Diamond atutambulishie mameneja wengine ambao wanaweza kupenetrate, na wapo wa Nigeria. Juzi nilihoji kwa nini Diamond ana story kubwa duniani lakini haziandikwi kwenye The Shade Room. Huko ndiko ambako hata hao waandaji wa Makochela wanapita wanaangalia wasanii ambao wanaandikwa zaidi na majarida mengine makubwa, magazine makubwa ambazo zinaandika stories za wasanii duniani. Hatupo. Kwa hiyo issue kubwa ambayo mimi naiona ni kwa sababu hatuna mameneja wazuri wa kimataifa ambao watatuvusha. Harmonize Me Too ikipigwa pale kwenye Coachella, rafiki yangu, nani ambaye hatotikisa kichwa ile sound ilivyotulia, unamsikia Harmonize anaimba? Lazima kila mmoja aimbe. Hatuna huyo meneja wa kutupeleka kule, wa kutusemea kwamba bwana Tanzania kuna kichwa hiki hapa, inabidi tukipe nafasi Coachella. Huyu ukimpa nafasi anaondoka.